Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sara, iliyoandikwa na mtunzi Jafari Mpole. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama kawaida, mwendelezo wa simulizi hii upo kwenye application ya SMX App, na nikujuze tu kwamba hii ni season ya kwanza, msimu wa kwanza kabisa. Kwa hivyo msimu wa kwanza wote kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho unapatikana kwenye application ya SMX App, ambayo hii unaweza kuipakua kwenye Google Play Store, halafu ukaenjoy mwendelezo wa simulizi hizi zote ambazo tunazisimulia hapa. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Natasha alikuwa ametolewa pepo tayari, na mtoaji wa pepo hilo alikuwa ni Sara. Nilikuwa naonyesha kabisa kwamba mapepo yale pamoja na Sara walikuwa wanajuana. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya pili. Sara pamoja na Esther wakarudi zao darasani ambako wanafunzi wa darasa lao wakaanza kumpigia makofi Esther kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Sara alibaki tu akiwa amefurahia tu na akarudi zake kukaa kwenye kiti chake, naye akaanza kumpigia makofi Esther kama akiwa anampongeza hivi. Esther alikubali kupokea sifa zile zote na shukurani, na kisha alielekea kwenye kiti chake na kisha kukaa akiwa anatabasamu tu. Alimtazama Sara ambaye huyu naye pia alikuwa anatabasamu na kuendelea tu na mambo yake. Siku hiyo ilikuwa ni gumzo kweli shule nzima juu ya tukio lile la Natasha kuonekana akiwa anapandisha mashetani, jambo ambalo halikuwa ni kawaida yake kabisa, hasa kwa watu ambao walikuwa wanamjua. Lakini haikuishia hapo tu. Hata alipofika nyumbani kwao pia Natasha na kueleza wazazi wake, nao hawakuamini kabisa juu ya tukio hilo ambalo lilikuwa limetokea. Baadhi ya wanafunzi waliokuwa na urafiki na Natasha walipita kwao na kisha kumjulia hali na kutoa ushahidi wa kweli kabisa kwa wazazi wake kwamba Natasha alikuwa ametokewa na tukio kama hilo shuleni. Wazazi wakajikuta wakiwa wanaamini na kubaki wanamkumbatia tu mtoto wao na kuzidi kumwombea kwa Mungu. Usiku wa siku hiyo sasa, mwalimu Edi akiwa ametulia tu na familia yake mara baada ya chakula, walipumzika kidogo na baadaye wakamchukua mwanaye ambaye alikuwa anasoma darasa la pili, walikwenda kumlaza chumbani kwake na kumwaga, kisha yeye akarudi kuendelea tu kupumzika na mke wake. Walizungumza mambo yao mengi ya kifamilia, na kutokana na uchovu wa siku nzima mwalimu Edi huyo usingizi ulimchukua mapema kabisa. Mke wake naye pia kuona vile sasa, naye akaanza kutafuta usingizi taratibu. Usiku wa manane kukiwa kumetulia kabisa, ghafla kulionekana kivuli cha mtu ndani ya nyumba ya mwalimu huyo. Taratibu kile kivuli sasa kikaanza kutembea mle ndani na kuingia kila chumba na kutoka. Kilifungua mlango wa chumba cha yule mtoto mdogo na kuzama kitandani. Kilimwona mtoto yule akiwa na koroma tu hana habari. Kile kivuli sasa kikagairi na kuingia na kufunga ule mlango, na kisha kilianza kuelekea chumba cha wazazi wenyewe. Mlango ulifunguka na kisha kikaingia taratibu kikisogea mpaka pale kitandani. Kilizunguka kile kitanda mara tatu na kisha kilisogea upande ambao walikuwa analala mwalimu Edi, nacho kilipanda kitandani na kulala pembeni ya mwalimu huyu kama ambavyo alikuwa amelala yeye, na ghafla kilipotelea mwilini mwa mwalimu huyu na kisha kumeingia. Mwalimu Edi aliendelea tu kuchapa usingizi kama kawaida bila yeye kujua usiku ule. Kitendo cha kile kivuli kuingia ndani ya mwili wake mwalimu Edi ikamfanya sasa hata Sara ambaye alikuwa amelala chumbani kwake kushtuka ghafla mara baada ya kuhisi kuna jambo lilikuwa limetokea. Moyo wa Sara ukaanza kumwenda mbio kweli kweli usiku ule hadi yeye mwenyewe akawa anashangaa. Alikuwa anashangaa hadi ile mara baada ya kuota ndoto pia fulani ambayo hii ilikuwa inamtisha hadi macho yake akabadilika ghafla. Alikaa na kisha kuitafakari tu ndoto ile, lakini hakupata kabisa mwafaka. Taratibu akarudisha mwili wake kitandani na huku alikuwa anaanza tena taratibu kutafuta usingizi, japo ndoto ile bado ilikuwa kichwani mwake akiwa anaitafakari tu. Asubuhi kulipopambazuka sasa, Sara aliamka na kisha kuanza kufanya usafi wa ndani kama kawaida. Aliwasha jiko na kisha kuanza kuchemsha chai na huku alikuwa anaandaa nguo zake za shule. Mara baada ya kazi zote kuzimaliza, akatenga chai mezani na kisha kuanza kunywa kabla ya kwenda shule. Na mara baada ya kumaliza sasa, alimwaga babake mzazi na kuanza safari ya kuelekea shuleni. Wanafunzi walikuwa wanaonekana kufanya usafi kila kona ya shule ile asubuhi ile, na baadhi ya viongozi walikuwa wanasimamia usafi ule hadi pale ambapo ulikuwa umekamilika na kengele ikagongwa na watu wakaelekea paredi kujuzwa kilichokuwa kinaendelea. Mwalimu wa zamu wa wiki hiyo ambaye ni mwalimu Isaac alisimama na kisha kuzungumza machache ikiwa ni pamoja na kuwahimiza wanafunzi wake wawe wenye taaluma, na kisha akawaruhusu kuelekea madarasani kusubiria vipindi kuanza siku hiyo. Esther alichukua ufutio na kisha kusogea ubaoni na kuanza kusafisha ubao, na muda ule ule pia mwalimu Idi alikuwa anaingia darasani. Alianza kufundisha kipindi chake.
Alimkuta Esther pale mbele akiwa anafuta ubao. Yaani muda wote tangu asubuhi hamjafuta ubao ndio mnafuta sasa hivi kweli? Monitor na Montress, piteni mbele, chap chap. Alizungumza pale mwalimu Edi na kisha kutoka nje akamwagiza mwanafunzi mmoja kwenda kuchukua viboko ofisini kwake, na huko darasa lilikuwa linaanza kunong'ona. Jamani, leo hii hadi mwalimu Edi mwenyewe pia anachapa makubwa. Sasa jamani, kuna kosa gani hapo wakati ndio tunaingia darasani sasa hivi? Leo kasikia kuchapa kabisa. Leo atakuwa mjisikia kuchapa tu huyu. Yalikuwa na maneno ya wanafunzi wakiwa wanaambizana kimya kimya kujadili kosa hilo. Esther alibaki tu ameduaa tu, na huku alikuwa ameshika dasta ambalo hili lilikuwa limemchafua pia usoni kwa vumbi la chaki. Taratibu Dennis alinyanyuka na kusogea mbele kusimama karibia na Esther. Mwalimu Edi akarudi darasani mara baada ya kupata viboko na kusogea pale ambapo alikuwa amesimama viongozi wa darasa. Hujinga mimi sitaji kabisa jurudie tena hapa. Nikiingia darasani nikute ubao uko safi muda wote. Monitor, kamati chini hapa haraka. Alizungumza pale mwalimu Edi kwa hasira. Hata Sara ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti chake pia alikuwa anatazama hilo tukio, alibaki tu akiwa anashangaa. Taratibu sasa Dennis alishika ubaoni na kuanza kutembezewa bakora sita za matakoni hadi wanafunzi walianza kushangaa, kwa sababu haikuwa kawaida kabisa kwa mwalimu huyo ndani ya shule ile. Hajawahi kabisa kuonekana akiwa anamwadhibu mwanafunzi yoyote kwa kumchapa hata siku moja. Dennis alivumilia tu. Kitendo cha Dennis kupigwa kila fimbo kilifanya Sara aanze kukumbuka ile ndoto ambayo hii alikuwa ameota usiku na kufahamu kitu ambacho kilikuwa kinaenda kutokea hapo mbele ni kitu gani. Alibaki kwa maki tu Sara mara baada ya kujua lile tukio linaweza kutokea kweli. Dennis alivumilia tu zile bakora na kumaliza na akarudi zake kwenye kiti kukaa na kubaki Esther pale mbele. Lakini mwalimu, mimi ndio naingia na kuanza kufuta ubao, wewe ndio unatokea pia, alijitetea vile Esther akiwa anaonyesha uoga wake waziwazi kabisa. Nyosha mkono bwana. Alafu tena wewe ndio, hebu nyosha, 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 alizungumza vile mwalimu Edi kwa hasira kweli kweli mpaka wanafunzi wote wakaanza kuogopa. Alikuwa anatokwa na jasho jingi kweli kweli kwa kumwadhibu Dennis peke yake. Na Sara alipoona Esther alikuwa anataka kuadhibiwa, akajikuta akiwa analiziba lile sikio lake na kufumba macho. Alipofumbua macho yake alibadilika na kuwa ya kutisha, na kwa alikuwa anashuhudia Esther alikuwa ananyosha mkono kusudi apigwe. Bakora ilishuka kwa kasi kweli kweli na kufanya hata Esther mwenyewe afumbe macho tu kwa kusikilizia maumivu. Lakini cha ajabu ni kwamba hakusikia maumivu yoyote, na kwa mwalimu Edi alikuwa anaendelea tu kuzishusha fimbo kwa nguvu kweli kweli. Esther alifumbua macho na kisha kushuhudia kweli mwalimu alikuwa anamwadhibu tena kwa hasira kweli kweli. Lakini sasa mbona hizo bakora yalikuwa asikii kabisa ziko zinamuuma? Akili za haraka haraka zikamjia na kisha kujikuta akiwa anamtazama Sara na kumuona akiwa mwenye macho yake ya kutisha, na akajua kabisa kitu gani ambacho Sara alikuwa amefanya. Wanafunzi wote wakiwa wanashuhudia zile fimbo zikitua mkononi mwa Esther, walibaki tu wanamshangaa Esther kwamba alikuwa hali wala alikuwa furukuti kama ilivyokuwa kawaida yake, mpaka bakora zote sita zilipoisha akaruhusiwa kurudi na kukaa kwenye dawati lake. Kwa kufahamu kwamba alikuwa amesaidiwa na Sara, aliamua kushika mkono wake kama alikuwa anaumia ili kusudi wanafunzi wenzake wajue kwamba kweli alikuwa anaumia. Sara akarudi katika hali yake ya kawaida na kumsikiliza mwalimu huyu akiwa anaendelea tu kufundisha somo lake la English. Muda wote ule hadi kipindi chake kinaisha, Esther alikuwa anafikiria tu tukio hilo la kupigwa fimbo za nguvu, lakini hakuweza kabisa kusikia maumivu yoyote kwa kujua kwamba Sara ndiye alikuwa amefanya yote. Akajikuta akiwa na tabasamu tu na kisha kushukuru moyoni. Kuna wakati pia Esther alikuwa anajiuliza kama Sara alikuwa amemsaidia yeye apigwe lakini asisikie maumivu, ni kwa nini hakuweza kulizuia hilo kwa Dennis pia? Lakini hakupata jibu la haraka na kujikuta kwamba asilitilie hilo maanani, huku alikuwa anaushika mkono wake na kisha kuangalia. Hakuamini kabisa kama kweli alikuwa amepigwa fimbo zile kwa nguvu, lakini hakusikia kabisa maumivu. Baadhi ya marafiki zake baadaye walifuata Esther na kumpatia hongera kwa sababu alikuwa amevumilia fimbo sita bila kulia. Hata Dennis pia alishangaa iweje leo Esther hali kabisa mara baada ya kupigwa. Esther hakutaka kabisa kusubiria kutoa shukurani. Alinyanyuka muda ule ule na kisha kumfuata Sara pale ambapo alikuwepo kwenye meza na kiti chake. Alianza kuzungumza naye taratibu bila mtu yoyote kujua. Unajua, siamini kabisa Sara kwa kile ambacho umefanya. Yaani leo ningegaragara hapa zile fimbo zingeniingia zile. Wewe mwenyewe ungenishika hapa. Nashukuru sana jamani Sara, alizungumza vile Esther na huku alikuwa anaonyesha tabasamu tu. Usijali kabisa Esther, kwa sababu ni mambo ya kawaida tu, alizungumza vile Sara na kisha kumfanya Esther msogelee karibu. Kwani ilishindikana nini Sara kutusaidia wote, mimi pamoja na Dennis? Aliuliza vile Esther na kumfanya Sara mtazame kwa muda. Aliwatazama pia wenzao wa darasa kuona baadhi yao walikuwa wanajisomea Akavuta kiti nyuma na kisha kunyanyuka. Njoo, alizungumza vile Sara na kisha kuongoza njia kutoka nje. Esther alimtazama tu na yeye akawa ananyanyuka kutoka nje asijue kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Walienda kukaa mbali kidogo na darasa ambapo hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anawaona. Sara akabaki tu akiwa anamtazama Esther usoni, hamalizi kabisa mpaka mwenyewe Esther akawa anashangaa tu. Mbona unaniangalia sana hivyo Sara, vipi, kuna kitu gani? Aliuliza pale Esther, naye pia akiwa anamtazama tu Sara. Unajua kwamba leo ulikuwa unakufa pale darasani? Alizungumza pale Sara na kumfanya Esther shangae kweli kweli. Nilikuwa nakufa? Shh, shh, shh. Acha makelele. Unashangaa kitu gani sasa Esther? Jana tu lile jini ambalo lilimwingia Natasha liliwataja watu wote ambao wanatakiwa kuuliwa. Na walikuwemo pia kama moja kati ya watu ambao wanatakiwa kufa. Sasa walipaswa kwanza kufa wewe na wengine wote waliotaja ndio wafuate. Kifo chako kilikuwa kimetekelezwa na sababu ndogo tu. Ndio zile fimbo sasa za yule mwalimu Edi ambaye ni miongoni pia mwa watu ambao wanapaswa kuuliwa naye. Jamani Sara, mbona sasa unaanza kuniogopesha mwenzako? Sina amani kabisa mimi. Mwalimu Edi alikuwa anataka niue mimi. Alizungumza vile Esther akiwa anaanza kuonyesha kulia, alikuwa anaogopa kweli kweli. Yule sio mwalimu Edi tena kama ambavyo ulikuwa unamuona. Kilichotokea kwa Natasha jana ndio kimemwingia tena na mwalimu Edi. Ameingiliwa na jini ndilo lilomtuma kufanya hivyo. Na simuona watu walivyokuwa wanashangaa leo mwalimu Edi imekuwaje anashika fimbo wakati sio kawaida yake. Yule sio yeye. Yule ni jini tu anatumia mwili wa mwalimu kuwapunguza nyinyi mnaohitajika. Dennis hakupaswa kufa kifo kile. Na atatafutiwa sababu yake pia ndio afe. Lakini ilipangwa na mlengo wa leo alikuwa ni wewe Esther. Pia ni kutafuta ubao tu sio kwa kupigwa bakora zote zile sita. Na tena za nguvu kama zile na mwalimu anatokwa jasho kweli, wewe ufikiri tu haushtuki tu. Na laiti ungepoteza maisha sasa, yule jini angetoka katika mwili wa mwalimu Edi na kesi ingehamia kwake kwamba anatuhumiwa kwa kosa la kuua. Ndio mnavyopungua hivyo, alizungumza pale Sara sasa na kufanya Esther aelewe lengo hasa. Wakakaa na kisha kuzungumza mengi sana, na Sara yeye alikuwa anamweleza Esther mambo mengi ambayo alikuwa ameona hapo mbeleni yatatokea. Hata Esther kuja kuwa chizi yote alimweleza. Hakutaka kabisa kumficha lolote, na hapo ndipo Esther sasa akaona kwamba kuna umuhimu wa kila sababu ya kuwa karibu na Sara, maana alikuwa anamsaidia sana kwa mambo mengi kweli kweli. Siku hiyo sasa vipindi viliwapita bila wao kujali, maana hali ya pale shuleni ilikuwa inaonekana kwamba sio nzuri kabisa. Baadaye sasa wakarudi shuleni na kuambulia vipindi ambavyo vilikuwa vimebakia. Kwa Esther haikuwa kawaida kabisa kwake, muda wote alikuwa mwenye kuwaza tu. Hata aliporudi nyumbani kwao pia alijikuta muda wote alikuwa anatumia kukaa chumbani akiwa anazidi kufanya maombi juu ya mabalaa yote ambayo yalikuwa mbele yake, na alikuwa anaweka dhamira kila ambapo alikuwa anafika katika eneo la shule lazima muombe Mungu kwanza ampatie nguvu na kumlinda kwa siku hiyo yote. Asubuhi ya siku iliyofuata sasa kulipokucha, baadhi ya wanakijiji walianza kukamata majembe yao kuelekea kwenye mashamba yao kufugua. Asubuhi ya siku iliyofuata sasa kulipokucha, baadhi ya wanakijiji walianza kukamata majembe yao na kuelekea kwenye mashamba yao kufugua mihogo ambayo hii ilikuwa tayari kwa biashara na matumizi ya nyumbani kama chakula. Asilimia nyingi ya wakazi wa mkoa wa Mara walikuwa wanategemea sana zao hilo la mihogo pamoja na mahindi kidogo kama njia ya kupata pesa za kujikimu kimaisha na kuwasomesha pia watoto wao shuleni. Wanafunzi nao pia shule za msingi na sekondari walianza kupiga hatua kusogea mashuleni mwao kupata elimu ya kuwafaa kwenye maisha. Esther kama alivyosema nadhiri yake, alipofika tu karibu na shule yao akaanza kukamata rozari yake na kisha kufumba macho yake kuomba kwa Mungu wake ili kusudi aweze kumlinda na mabaya na shari zote ambazo zilikuwa zinamnyemelea. Hata baadhi ya wanafunzi wengine waliokuwa wanampita walibaki wakiwa wanamshangaa tu kwa kile ambacho alikuwa anakifanya. Walikuwa wanaamini kwamba kweli dada huyu alikuwa amemweka Mungu katika moyo wake. Alipomaliza akaelekea moja kwa moja darasani kwake na kisha kuungana na baadhi ya wanafunzi wenzake kadhaa kusafisha darasa. Alichukua ufutio na kisha kufuta ubao mapema kabisa ili kusudi asiweze kutokea kama iliyokuwa imetokea jana. Muda ulizidi kwenda mbele, na baada ya mambo yote kwenda sawa, wanafunzi wakaingia madarasani kutulia wakiwa wanasubiri walimu wa vipindi vya asubuhi kuanza kazi yao. Na muda mchache tu vipindi vyote vilianza vizuri tu. Baada ya vipindi viwili kumalizika sasa, asubuhi ile walionekana walimu wote walikuwa wanatoka ofisini wakiwa wameshika makaratasi kila mmoja, jambo lililowafanya baadhi ya wanafunzi kuulizana kulikuwa na kitu gani ambacho kilikuwa kinaenda kutokea. Kila mwalimu alikuwa anaingia kwenye darasa lake ambalo alikuwa amepangiwa kuingia. Madam Magdalena aliingia kidato cha 3A na kuwakuta wanafunzi wametulia tu. Alivuta kiti na kisha kukaa pale mbele ya darasa. Monitor Dennis njoo, Alizungumza vile madam na kumfanya Dennis anyanyuke pale kwenye kiti na kisha kusogea pale mbele, akapewa karatasi moja. Waandike wenzako wote waliofika siku ya leo. Alizungumza vile madam na kisha kuwafanya wanafunzi wabaki na sintofahamu, na huko Dennis alikuwa anafanya kama vile ambavyo alikuwa ameagizwa. Na habari za asubuhi wanangu, alisalimia vile madam na kisha kuitikiwa kwa kupewa heshima ya salamu ile. Sasa bila kupoteza muda, naomba niende kwenye pointi muhimu. Hiyo karatasi uhakikisha kila mtu ameandikwa. Tumepokea msiba mkubwa sana wa Mwalimu Edi, amefariki dunia. Alizungumza vile madam na kisha kuwashtua kweli kweli wanafunzi wote na taarifa ile. Nadhani kila mtu anamjua vizuri kabisa Mwalimu Edi hapa shuleni, na tangu nifikia hapa shuleni mimi nimemwona jana tu akiwa anamtandika mtoto wa form 1 fimbo za uhakika. Hadi nikawa nashangaa kabisa kwa sababu hakuwa mchapaji kabisa. Kwa hivyo basi kama kuna aliyezima kitabu ama kitu chochote kutoka kwake, aje hapa kwenye karatasi aandike mbele jina lake, kitu ambacho alipewa pia akirudisha haraka. Lakini hili hapa ni kwa wote, na kama umeguswa na msiba huu tafadhali kutoa ni moyo wanangu, hebu ile pesa ya chai yako shilingi 100 tu itoe na kisha uchangie kiasi hicho. Tutaenda kuwakabidhi wafiwa ambao ni familia marehemu, iwe kama mchango kutoka kwa wanafunzi wake. Nadhani kwa maelezo hayo nitakuwa nimeeleweka, eh? Alizungumza vile Madam Magdalena, na maneno yake yaliyokuwa na hekima yaliwagusa wanafunzi wengi kweli kweli. Taratibu sasa wakaanza kunyanyuka na kisha kuanza kusogea pale mbele kutoa kile ambacho walikuwa nacho. Hata Dennis alisogea mbele na kutoa 500 yake yote ambayo hii alikuwa ameiweka kwa ajili ya kula chakula baadaye, na huko alikuwa anamkumbuka mwalimu wake Mwalimu Edi kwa bakora ambazo alikuwa amemchapa jana tu darasani, na kwa moyo wake pia ulikuwa mweupe kabisa na kusahau yote aliyopita jana. Basi siku ile ilikuwa ni siku ya huzuni kweli kweli kwa walimu pamoja na wanafunzi wote juu ya tukio hilo la ajabu kweli kweli ambalo wengi lilikuwa limewashangaza. Wanafunzi wengi waliguswa na msiba huo wa mwalimu wao na kuanza kutoa kile kila mtu ambacho alikuwa amejaliwa. Walimu kila darasa walikusanya pesa za michango kutoka kwa wanafunzi na kuzichanganya kwa pamoja. Baada ya kurudi ofisini, waliacha minong'ono kwa wanafunzi madarasani tu. Esther aliamua kutoka nje kabisa na kwenda kukaa sehemu alikuwa anatafakari tu ile jana alivyokuwa amepewa adhabu na mwalimu huyo marehemu, lakini Sara kazuia kusudi asiweze kuumia na viboko vile. Na baadaye Sara huyo huyo akaja kumwambia Esther kwamba alikuwa anapaswa kufa yeye siku ile, na yule mwalimu angepata kesi ya kuwa kwa kuwa wote walikuwa miongoni mwa watu waliotajwa kufa na lile jini ambalo lilikuwa limeingia katika mwili wa mwanafunzi Natasha. Sasa tukio hili la kufariki kwa mwalimu Edi lilimfanya Esther amini kwamba kifo chake kilikuwa kinakaribia kabisa. Aliogopa sana Esther na kuanza kukimbia kurudi darasani haraka kweli kweli. Akaelekea kwenye nafasi yake na kisha kukaa na alikuwa na hema. Hali iliwafanya wenzake wa karibu wamtazame tu Esther kwa makini. Esther, vipi, uko sawa? Aliuliza pale mwanafunzi mmoja wa karibu na Esther ambaye huyo aliitikia tu kwa kichwa kwamba alikuwa hana tatizo lolote ile. Yule mwanafunzi sasa akamwacha na kisha kuendelea tu na mambo mengine. Aliumiza kichwa sana Esther siku hiyo, hasa akiangalia sehemu ya Sara iko wazi kabisa kwamba Sara siku hiyo hakuwepo. Alizidi kuumia zaidi Esther. Kengele ilisikika asubuhi ya saa 4 na kuwafanya wanafunzi watambue kwamba muda wa mapumziko, muda wa chai ulikuwa umefika. Walitoka baadhi na kuelekea kupata kifungua kinywa, na huku wengine walikuwa wametulia tu madarasani na kwenye baadhi ya bustani za shule. Siku hiyo Esther aliamua kwenda kunywa chai aondoe yale mawazo yote ambayo haya yalikuwa na mtawala tu kichwani mwake. Alianza kufuata njia kuelekea kwenye mgahawa akiwa anaongozana na wanafunzi wengine tu, wakiwa wanatembea tu kuelekea kwenye mgahawa pamoja na wenzake. Walipishana na mwanafunzi ambaye huyu alikuwa anaonekana kuvaa sare mpya kabisa akiwa na begi lake, akiwa anaongozana na baba mmoja ambaye huyu alikuwa anaingia pale shuleni pia. Muda ule Sara yeye alikuwa nyumbani kwao akiwa anamhudumia tu babake ambaye huyu alikuwa kitandani, hali yake ilikuwa ni mbaya. Alikuwa ameshamsaidia babake kumnywesha uji na huku alikuwa anamuongelesha kumfariji tu. Alipomaliza alichukua vile vyombo na kisha kuelekea jikoni kuviweka, lakini alipopiga hatua kadhaa aliona ile sahani ikiwa nzito kweli kweli na kumponyoka hadi chini. Ilipasuka vipande vipande vinne. Hali ile ikamfanya Sara sasa badilika macho yake na kuvitazama vile vipande vya sahani. Alishangaa kweli kweli kuona kwamba kila kipande kilikuwa na sura ya mtu. Alipoangalia kipande cha kwanza aliona kwamba kilikuwa na mwili wa Mwalimu Edi ukigombaniwa na viumbe vya ajabu, na kile kipande ghafla kikapotea pale pale. Alipotazama kipande cha pili sasa aliona wanafunzi wawili wa jinsia tofauti ambao hawa walikuwa kwenye jumba bovu wakiwa wameanguka chini, miili yao ikiwa imelowana damu. Alitazama vipande vilivyobaki na kuona vile ambavyo alikuwa ameviona ndotoni siku ile ndio alivyokuwa anaviona pale kuhusu Dennis pamoja na Esther kuwa na ile hali ya utahira. Alipomaliza kutambua hayo yote sasa, kwa maajabu ya aina yake, sasa ile sahani Ikarudi sasa na kuwa nusu sahani na kuanza kuonyesha watu wawili, mwanafunzi wa kiume akiwa anaongozana na baba mmoja, walikuwa wanaingia pale shuleni. Hapo ndipo Sara sasa akapata kujua kwamba kuna ugeni mbaya pale shuleni umeingia. Aligeuka na kisha kumtazama babake ambaye naye pia alishuhudia tukio hilo na kubaki akiwa anatikisa kichwa tu kwa masikitiko. Sara kaishusha pumzi kwa nguvu na kisha kuiweka sahani ile ndogo pembeni, kisha naye sasa alikaa na kuanza kutafakari tu. Ina maana kwamba washamchukua mwalimu tayari? Aliuliza pale mzee Junior akiwa pale kitandani. Ndivyo inavyoonyesha baba, na sijui kabisa wametumia njia gani hadi mimi sikujua hilo tukio. Alizungumza vile Sara akiwa anaonekana mwingi wa kufikiria hivi. Una kazi kubwa sana mwanangu ya kulinda roho za watu waliobakia. Lakini usichoke, kuna siku tu utayashinda yote mwanangu. Alizungumza pale mzee Junior na huku alikuwa anakohoa na kufanya mwanae asogee pale kitandani kumweka sawa baba yake. Sara mwanangu, wewe bado ni mdogo sana kiumri, lakini tambua kwamba mimi nakutegemea kwa kipindi hiki chote kigumu ambacho unapitia. Baada ya mama yako kufariki dunia, sina mtu mwingine wa kunifuatilia na kunijali zaidi yako wewe. Ni wewe tu mwanangu. Nisema hivyo lina maana kwamba uwe makini sana na yote ambayo unayafanya. Muamini yule ambaye unamuona kwamba ni bora kwako, wengine achana nao, watakuweka pabaya tu mwanangu. Fanya mambo yako yote na sio mtu yoyote kwamba uko na hali hiyo ambayo ulionayo. Maana wakijua watu wawili ama watatu, basi jamii nzima itaanza kukuangalia wewe kwa jicho lingine kabisa. Na huku akijumlisha na matukio hayo ambayo yanaendelea kutokea, basi wataanza kukuhisi vibaya kabisa mwanangu, na ukaniacha baba yako niko peke yangu. Na kutegemea sana Sara, tambua hilo. Alizungumza pale mzee Junior kwa sauti ya huruma akimsihi mtoto wake Sara. Sara alimsogelea babake na kisha kubaki akiwa anamkumbatia tu mara baada ya kuyaelewa maneno yake ambayo alikuwa anazungumza. Huku shuleni sasa, mwalimu mkuu alimwagiza mwanafunzi akamwita kiongozi wa kidato cha pili kusudi aweze kuja ofisini kwake, na muda mchache tu yule mwanafunzi alifika. Ramadhani, aliita vile mwalimu mkuu. Na mwalimu, aliitika vile huyo mwanafunzi, na alikuwa amesimama tu. Sasa ongozana na mwenzio huyo mwanafunzi huyo mgeni, ukampeleke kwanza apitia kuzisoma sheria zote za shule pale kwenye ubao wa matangazo, na kisha ukamtafutia kiti pamoja na meza. Huyu ni form 2 mwenzenu, kwa hivyo mtakuwa naye. Alizungumza pale mwalimu mkuu na kisha kumkabidhi Ramadhani yule mwanafunzi mgeni. Alikuwa na yule ambaye alikuwa anaonekana kuongozana na babake wakiingia pale shuleni. Alinyanyuka na kisha kutoka nje na Ramadhani akaongozana naye mahali pa kwenda. Nadhani mambo tumeshamaliza sawa sawa, na mimi naweza kurudi tu sasa hivi. Alizungumza vile huyo mzazi, baba wa huyu mwanafunzi. Ndiyo, naona hapa kila kitu kiko safi kabisa, kikubwa tu ni ushirikiano wako kwetu na juu ya kufuatilia taaluma ya kijana wetu. Alizungumza pale mwalimu mkuu. Basi sawa mwalimu, hilo halina shida kabisa, nikutakia kazi njema mwalimu. Haya, asante, karibu tena. Alizungumza pale mwalimu mkuu, mwalimu Malamba, na yule mzee sasa akafungua mlango na kuondoka zake. Alipofika mbele sasa, mara baada ya kuondoka kwenye eneo hilo la shule, yule baba mwili wake wote ukaanza kubadilika na kuwa kama jini, na kuwa alikuwa anashika peke yake kwa sauti ya kutisha, na punde tu likapotea ghafla hili mtu. Mpaka jioni ya siku ile inaingia, polisi hawakuweza kabisa kupata uhakika wa chanzo cha kifo cha mwalimu Edi. Ilibaki kuwa ni kifo cha utata tu, na huku wengine walikuwa wanahisi huenda alidhuriwa tu na mnyama kule bafuni, lakini haikuwa na ukweli wowote ule. Kwa kujali mwili wa ndugu yao sasa usizidi kuharibiwa, ndugu wa marehemu aliamua tu kufanya maziko kesho yake alasiri. Ilikuwa ni mara baada ya kukubaliana na polisi, mara baada ya kuhangaika kupata chanzo cha kifo chake, lakini ikashindikana. Ndugu wa marehemu alifungua nafsi na kisha kuachana na upelelezi huo kusudi wa usitiri mwili wa ndugu yao. Ni majonzi sana na uchungu mkubwa ambao walikuwa nao mke wake marehemu, na kwa alikuwa anazimia kila mara tu akikumbuka mapenzi na upendo wa mumewe. Siku iliisha kivyo. Kesho yake maandalizi ya mazishi yalifanyika. Ilikuwa ni Ijumaa, wanafunzi wote waliruhusiwa mapema tu, na asubuhi yake ile ile walipokuja shule wakaagizwa kwamba walioguswa na msiba ule waelekee kule kusaidia kazi. Muda ulisogea na umati wa watu walikuwa wanatokea kwenye msiba ule wa mwalimu Edi. Esther alikuwa pamoja na Sara wakiwa na wanafunzi wenzao, walikuwa wamekusanyika mahali ambako walikuwa wanaomboleza msiba ule. Jeneza likatolewa likiwa na mwili wa marehemu mwalimu Edi ambaye huyo alikuwa anaonekana kuanzia kifuani akiwa amevalishwa nguo na kulazwa ndani ya jumba lake la milele. Taratibu sasa watu wakaanza kupanga mstari kusogea kuaga mwili wa marehemu kabla ya kwenda kumzika. Sasa wanafunzi wengi pia ambao walikuwa miongoni mwa watu wale pale msibani Walisimama na kupita karibu na jeneza hilo na kushuhudia mwalimu wao Mwalimu Edi alikuwa amewekwa pamba puani na masikioni. Ilikuwa ni huzuni tupu siku hiyo. Esther aliongozana na Sara na walisogea kwenye jeneza hilo kuaga mwili wa mwalimu wao, na cha ajabu ni kwamba Sara alipofika pale ni yeye peke yake ndio alikuwa anaona kwamba kulikuwa na tofauti. Hakukuwa na mwili wa marehemu pale kwenye jeneza. Kulikuwa na gogo tu la mti mbichi kabisa kiasi cha kumfanya Sara shangae hadi Esther aliyekuwa mbele yake aligeuka na kisha kumtazama. Sara kazuga tu kwa kukohoa na huku alikuwa anaendelea kutembea mbele. Muda ulipowadia sasa wa kwenda makaburini, wanaume walibeba la jeneza la marehemu Mwalimu Edi, walianza kuelekea mazikoni, na huku umati wa watu walikuwa wanafuata nyuma, walikuwa wanasindikiza mwili huu wa marehemu kwa kuimba nyimbo za kumwaga. Muda wote ule Sara yeye alikuwa ameshikana mkono tu na Esther, na huku alikuwa na taharuki juu ya tukio hilo mara baada ya kufahamu kwamba ule haukuwa ni mwili wa Mwalimu Edi. Uliokuwa ndani ya jeneza ulikuwa ni mti kabisa. Hadi walipofika makaburini, baadhi ya wanawake waliohudhuria maziko yale walisogea pembeni. Mke wa marehemu pamoja na ndugu kwa ujumla wao walikuwa wanaonekana kulia sana pale makaburini na kuwapatia kazi baadhi ya watu ambao walikuwa wamehudhuria maziko yale kuwanyamazisha. Ndugu wa marehemu aliingia kwenye kaburi na kisha kupokea jeneza, wakalaza ndani ya kaburi na kisha kutoka. Mke wa marehemu alikabidhiwa chepe na kisha kuagizwa tupe udongo ndani ya kaburi la mumewe, ishara ya kumzika mumewe. Alilia sana mwanamke huyu na kujitahidi sana kujikaza, lakini hakuweza kabisa, maana alikuwa haamini kabisa kama kweli mumewe ndio alikuwa anaondoka kweli kama hivi. Alizimia pale pale na ikawafanya baadhi ya ndugu sasa wamchukue na kisha kumweka pembeni. Ndugu alichukua jukumu hilo na kisha kuanza kurusha udongo kwenye jeneza. Walifuata watu wengine na hata wanafunzi pia walifuata. Sara alibaki tu akiwa anatazama hilo tukio. Alikuwa sambamba na Esther, alikuwa anaomba kwa imani yake Mola ampokee mwalimu huyo kwenye makazi yake ya milele. Alisogea mchungaji pale karibu na kaburi hilo mara baada ya kufukiwa vyema. Alitoa kitabu chake kitakatifu cha Kikristo Biblia, alifunua kurasa kadhaa na kisha kuanza kutoa neno mbele ya umati wa watu pale makaburini ambao walisimama wakiwa wanamsikiliza tu. Wakiwa katika zoezi hilo la ukimya sasa wakimsikiliza mchungaji, Sara kaanza kuona tofauti kabisa mahali pale, na ghafla elimu yake alianza kucheza kwenye sikio lake kwa kasi. Hiyo sasa ikamfanya afumbe macho na azibe sikio lake kusudi asione na mtu yoyote. Ni Esther peke yake ndiye alikuwa amemwona Sara katika hali ile, na alikuwa anatambua vizuri kabisa kuna kitu huenda kilikuwa kimetokea. Akabaki akiwa anamtazama tu. Alipofumbua tu macho yake, Sara yalikuwa yamebadilika na kuanza kutazama huko na kule. Esther mara baada ya kuona vile sasa akasema mbele ya Sara kusudi Sara asionekane na mtu yoyote macho yake. Sara sasa akawa anajibana nyuma ya Esther na huku alikuwa anaangalia kila kona kana kwamba alikuwa anatafuta kitu. Na alipotazama vizuri aliona watu wa ajabu kama sita walikuwa wanaonekana kugombania na mwili wa mtu mmoja. Akaja kijana mdogo na kisha kuwatuliza na kumgeukia Sara na huku alikuwa anatabasamu. Walibaki wakiangalia na tu kwa macho makali hadi Sara pale alipo hasira zikampanda. Yule kijana aliendelea kutabasamu na macho yake makali kama paka. Ndio tumeanza kazi upya tena. Huyo aliye naye atafuata tu muda ukifika. Usione kama umeshinda na kumkomboa. Maneno hayo ya huyu kijana aliyasikia Sara tu katika masikio yake. Sitakubali kabisa muendelee kuwachukua watu wasiokuwa na kosa lolote ile. Na huyo mliyemchukua nawaambia kwamba mtamrudisha tu. Maneno hayo ya Sara yalipenya masikioni mwa kijana huyo na kubaki wakizungumza tu kwa hisia zao wenyewe. Hakuna yeyote ambaye alikuwa anasikia wala kuona vile viumbe ambavyo Sara alikuwa anaviona. Mazishi yaliendelea tu. Na hata mchungaji alipomaliza watu wakaanza kufukia jeneza hilo, na kisha walipomaliza wakaanza safari ya kuondoka pale makaburini, na huku Sara alikuwa anarudi katika hali yake ya kawaida mara baada ya wale viumbe kutokomea katika mazingira ya ajabu. Akaongozana tu na Esther kurudi makwao. Siku hiyo Sara sasa alimshawishi Esther waende nyumbani kwa kina Sara. Wakiwa njiani walizungumza mambo mengi kweli kweli, hasa kuzungumzia pia kifo cha marehemu mwalimu wao Mwalimu Edi. Yaani kama ile majina tuliyotajwa na ile jina lililomwingia Natasha ni ya kweli, basi maisha yangu namkabidhi Bwana Yesu tu anilindie tu niwe naye milele. Alizungumza pale Esther na kumfanya Sara tabasamu kidogo. Ni kweli kabisa Esther, lakini kuna mambo ambayo Mungu anatulinda juu ya mabaya. Lakini kuna vitu vingine inatupasa tujisaidie sisi wenyewe. Hiyo ni changamoto katika maisha yetu wenyewe, alizungumza pale Sara. Changamoto zenyewe si ndo kama hizi za kufa kimazingira ya ajabu ajabu. Yaani unakufa ghafla tu, ghafla tu. Esther, kuna mambo ambayo wewe huyaelewi kabisa na kupaswa uyafahamu kidogo kidogo tu, alizungumza pale Sara na kumfanya Esther asimame na kumtazama, naye Sara akasimama vile vile.
Hebu naomba niambie kweli Sara, pale makaburini umeona kitu gani mpaka ukabadilika ghafla kiasi kile? Aliuliza vile Esther na kumfanya Sara avute pumzi na kisha kuishusha kwa nguvu na huku alikuwa anaangalia pembeni tu. Niliona viumbe wa aina nyingine waliokuwa tofauti na sisi. Ni majini kama yule ambaye alimwingia Natasha siku ile. Na ndio hao hao pia waliomuua Mwalimu Edi. Alizungumza pale Sara. Hey, jamani, yani kumbe walikuja mpaka pale makaburini? Walikuwa wamefuata kitu gani jamani sasa wakati wa shaua? Ndio walikuja. Wameuchukua mwili wa marehemu Mwalimu Edi. Maneno hayo ya Sara yakamfanya Esther ahamake kwa sauti. Akabaki akiwa anashika tu na ukweli kwa amini. Huo ndio ukweli wenyewe Sara, sijawahi kabisa kukudanganya mimi hata siku moja. Walikuja na kisha kubeba mwili wa marehemu Mwalimu Edi na pale limezikwa gogo tu la mti. Hakuna aliyejua hilo. Wote wamejua kwamba Mwalimu Edi amezikwa vizuri, lakini sio kweli. Alizungumza vile Sara na kisha kumfanya Esther baki ameduaa tu na kukosa hata nguvu ya kuendelea kuuliza. Sara aligeuka na kisha kuanza kupiga hatua kuondoka zake. Alikuwa anamwacha Esther akiwa amesimama tu pale pale kwa muda akiwa anashangaa kile ambacho alikuwa ameambiwa. Alichokifanya Sara ni kumtoa mawazo yote ya kufikiria jambo hilo Esther. Akatazama pembeni kwa macho makali na kuyatikisa majani ya mti pembeni kwa Esther ambaye huyo kuna vile sasa alishtuka na kuanza kukimbia kumfuata Sara kule mbele, na kwa mapigo yake ya moyo alikuwa anakwenda mbio kweli kweli. Safari iliendelea tu kuelekea kwa kina Sara, na hata alipofika Esther alikaribishwa na kuingia mpaka ndani ambapo alionyeshwa hali ya babake na Sara akiwa kitandani. Na huyo ndio Esther? Aliuliza pale mzee Junior mara baada ya kumwona Sara akiwa pamoja na Esther. Ndio, ni mimi baba. Shikamoo. Alisalimia vile Esther na baba yake aliitikia na huku alikuwa na tabasamu tu. Umekuwa mkubwa siku hizi, alizungumza vile baba huyo na kumfanya Esther baki akiwa anashangaa tu. Kwani baba mimi unanifahamu? Aliuliza vile Esther na kumfanya baba yule amtazame Sara ambaye huyo alikuwa anafahamu baba yake nini alikuwa anamaanisha. Alitoka zake nje na kisha kumwacha Esther akiwa na mzee Junior mle ndani tu. Siku mbili zilipita na siku hiyo ya Jumatatu wanafunzi walionekana kwenda kupata chai asubuhi ile. Sara alikuwa nyuma ya jengo la shule yao pamoja na Esther ambaye huyo alikuwa anaonekana kuwa mwenye mawazo mengi sana muda huu. Unajua mimi siamini kabisa yale ambayo niliambiwa na babako. Yaani moyo wangu unaniuma sana mara baada ya babako kuniambia vile. Alizungumza vile Esther mara baada ya kuambiwa mambo fulani siku ile na mzee Junior ambaye ni babake na Sara. Hali ndiyo kama hiyo Esther. Vile ambavyo umeambiwa ni ukweli mtupu na wala sio utani. Alizungumza vile Sara. Lakini sasa Sara, inawezekana vipi? Mpaka najielewa kutokea udogoni mimi ni mtu wa kumjua Mungu tu na uzazi wangu ndio walionifundisha siku zote hadi hapa nimekuwa kwamba namjua Mungu. Sasa wewe vipi tena uniambie wao ndio? Na mimi siamini kabisa Sara, mimi siamini kabisa. Usitaki kubisha kitu ambacho ni kweli Esther. Kipindi wazazi wako walikuwa na shida na mambo yote umeshaambiwa. Sasa kinachokufanya usiamini Esther ni kitu gani? Alizungumza pale Sara. Ina maana kwamba mimi ni jamii ya hawa viumbe? Hivi ni kweli kabisa Sara, maneno hayo unayaamini na wewe pia kwamba mimi ni jamii ya hawa viumbe? Alizungumza pale Esther akiwa anaonyesha huzuni kweli kweli. Haina haja yoyote ya kuhuzunika Esther. Wazazi wako pia upaswi kabisa kuwalaumu, maana walifanya hivi kusudi mtoto wao uishi salama kabisa. Haya yote yameshatokea na una haja ya kulia. Vumilia na tuliza akili yako kwenye masomo, hata mimi ni kama wewe tu. Na sijapenda kabisa niwe hivi kama ambavyo naniona nipo. Nipo na wewe siku zote rafiki yangu Esther, sawa? Alizungumza vile Sara na kufanya Esther mtazame. Walikumbatiana tu mabinti yao wawili na kuzidi kupeana moyo tu. Wakiwa katika hali hiyo, Sara alimwona kijana mmoja wa kidato cha nne akiwa anaelekea chooni na huko nyuma alikuwa anaonekana akifuata na mwanafunzi mmoja. Yule mwanafunzi aliyekuwa anamfuata kijana huyu aligeuka nyuma moja kwa moja, alimpiga jicho Sara na kubaki kuangalia na tu akiwa na tabasamu. Wa pili ni huyo hapa sasa, alizungumza pale huyo mwanafunzi na sauti ile ikapenya moja kwa moja kwenye masikio ya Sara. Haraka sana Sara akamwacha Esther pale ambapo alikuwa amekumbatiana na akaanza kukimbia kuelekea kule chooni kwa yule kijana. We Sara. Ilisikika sauti ya mwanamke na kumfanya Sara simame. Huyu alikuwa ni Madam Magdalena ambaye alikuwa anatembea kuelekea vyoo vya walimu. Tabia gani hiyo ambayo imeanzisha we mtoto? Mtoto wa kike kutaka kuingia kwa wanaume, unatafuta kitu gani huko? Umeanza tabia ambaye nikakuripoti kwa Maramba, si ndio? Alizungumzia vile madam na kumfanya Sara sasa baki akiwa anaangalia tu kule chooni kwa wanaume ambako aliona wale wanafunzi wawili wa kiume walikuwa wanaingia kule chooni. Alimgeukia madam na kisha alikubali kosa tu.
Alipiga magoti kuomba msamaha. Esther alibaki akiwa anashangaa tu hilo tukio. Naomba nisamehe sana madam, sikuwa na nia mbaya kuingia choo cha wavulana. Kuna mwanafunzi nilikuwa namfananisha, tulikuwa tunasoma wote, sasa nilikuwa namkimbilia kabla hajaingia chooni, ndio wewe ukahisi kwamba nataka kuingia. Alijitetea vile Sara. Usinifanye mimi mtoto mwenzako Sara, sawa? Hizo janja wenzako tulishapitiaga enzi hizo miaka mingi iliyopita. Mwanafunzi gani ambaye ulisoma naye wewe? Alizungumza pale Madam Magdalena. Ngoja basi madam, nimsubiri akitoka nitakuonyesha. Alizungumza pale Sara kwa kujiamini kweli kweli. Sasa nakwambia ole wako. Ole wako kabisa. Alizungumza pale madam, naye wakasimama pamoja na Sara wasubiri watoke wale vijana wawili ambao walikuwa wameingia chooni kule katika chuo cha wavulana. Haikupita dakika 3 alitoka yule mwanafunzi ambaye alikuwa anatazamana na Sara na kuanza kutembea kuelekea darasani. Wewe njoo hapa, aliita vile madam kumwita huyo mwanafunzi ambaye alitii na kusogea pale ambapo alikuwa amesimama madam pamoja na Sara, ambaye huyo alimtazama huyo mwanafunzi kwa hasira kweli kweli. Unamjua huyo msichana hapa? Aliuliza vile madam na kumwambia huyo mwanafunzi ambaye alibaki anamtazama tu Sara. Ah, Sara. Alicheka tu yule mwanafunzi moyoni na Sara kasikia. Nakwambia kama umemua yule kijana huko chooni, utanijua mimi ni nani. Alizungumza vile Sara akiwa anamwambia yule mwanafunzi kwa imani yao tu katika mioyo yao. Yule mwanafunzi aligeuka na kisha kumtazama madam. Hapana madam, simfahamu kabisa huyo. Naye wanaweza kwenda. Alizungumza vile madam na yule mwanafunzi aliondoka zake tu. Sara. Na endapo akitoka na huyo mwingine aliingia chooni na akasema kwamba hakujui pia. Nakwambia nitakupatia adhabu ambayo hutakuja kuisahau. La sivyo nimwambie mkuu wa shule ajue la kufanya. Alizungumza vile Madam Magdalena akiwa kama mwalimu wa kuangalia wanafunzi wa kike. Sara kabaki tu amegeuka na kisha kuangalia tu kule chooni kumsubiria yule kijana wa pili atoke. Walikaa takriban dakika 10 mbele mpaka madam alishangaa kweli kweli. Mbona huyu kijana wa pili kaingia chooni lakini hatoki? Alimuita mwanafunzi mmoja na kisha kumtuma aingie kule chooni aangalie kila choo kama kulikuwa na mtu. Yule mwanafunzi aliingia kule chooni na kisha kuanza kufungua milango ya kila choo kutazama. Madam, madam, njoo haraka madam. Ilisikika sauti ya huyo mwanafunzi akiwa anapiga kelele mpaka madam aliogopa. Bila kuhofia ni vyoo vya wanafunzi wavulana, madam alikimbia kuingia mle chooni na huku Sara yeye alikuwa anafuata nyuma nyuma. Esther naye pia aliweza kushuhudia mambo hayo yalivyokuwa yanaendelea, naye pia akaanza kukimbia kuelekea kule chooni kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Walipoingia sasa kule chooni walibaki kwa amani tu mara baada ya kumwona huyo mwanafunzi waliokuwa wanamsubiria. Alikuwa amedondoka chini na huko mapovu mdomoni alikuwa anamtoka tu. Kawaita walimu haraka. Kawaita walimu, alizungumza pale madam mara baada ya kuona hali ile na kuanza kushirikiana kumtoa chooni yule kijana, na walikuwa wanamweka nje sehemu iliyokuwa na hewa safi. Walimu walipopata taarifa ile sasa haraka walitoka na kwenda katika eneo la tukio akiwa sambamba na mwalimu mkuu pia alikuwa anatoka na kuelekea kule chooni. Haraka sasa walisogeza pikipiki ya mwalimu mkuu na kisha kumweka juu akai yule kijana, na huko nyuma alikuwa anakaa mwalimu mmoja kwa ajili ya kumshikilia asianguke. Walianza taratibu za kumpeleka hospitali na kwa wanafunzi walikuwa wanabaki tu wanashangaa pikipiki ile ikiwa inatokomea na kuacha maswali mengi pale shuleni. Kengele ya dharura iligongwa haraka sana na wanafunzi wote wakasogea pale parade kusikiliza walichokuwa wameitiwa, na huku madam alikuwa anamfuata Sara. Unafahamu yule kijana Sara niliyemsimamisha pale mwanzo? Maana alipotoka tu chooni ndio hili tukio limetokea kule nyuma. Aliuliza vile madam na kisha kumfanya Sara mtazame tu usoni madam. Madam, mimi simjui kabisa yule mvulana. Hata kama umjui Sara, nahitaji tu kama naikumbuka sura yake. Aliuliza vile madam na kumfanya Sara shangae kweli kweli. Lakini madam, si wewe ndio uliyekuwa umemwona na kisha kumuita kabisa pale ambapo tulikuwa tumesimama? Unataka kusema kwamba umeshaisahau sura yake? Aliuliza vile Sara, na alikuwa anamtazama madam ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa hakumbuki kitu kabisa. Sara sasa alipata kutambua kwamba madam alikuwa amepigwa changa la macho pia. Alikuwa amemuona kweli huyo mwanafunzi, lakini alikuwa amepoteza kumbukumbu ghafla tu, hali ya kuwa yeye alikuwa hajui chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Sara alitambua kabisa kwamba yule mwanafunzi alikuwa amefanya yote ya kumpotezea kumbukumbu madam pia. Kama nitamkumbuka basi nitakwambia madam, alizungumza pale Sara, na pale pale madam akamshika mkono. Walielekea paredi ambapo wanafunzi wote walikuwa pale wamesimama. Madam alisimama pale mbele na Sara na kuangalia wanafunzi tu. Jamani, kuna jambo la ghafla na la ajabu kweli limetokea, kwa hivyo nawaomba sana msimame kama mlivyo. Kuna mtu tunamtafuta hapa, na atakapopatikana wengine mtaingia darasani, sawa?
Haya, tuende anzia kule form 1 sasa. Alizungumza vile madam akiwa anamwamuru Sara sasa waanze kupita kila mstari wa wanafunzi waweze kumtafuta yule mwanafunzi, na huku walimu wote pia walikuwa wamesimama tu wakiwa wanasubiria, maana mashahidi walikuwa wawili tu, Sara pamoja na Madam Magdalena. Zoezi hilo la kuangalia sura za wanafunzi wote likaanza kufanyika, na kwa madam alikuwa anajaribu kuvuta kumbukumbu kama ataweza kumkumbuka yule mwanafunzi au la. Sara alianza kupita kuangalia kila sura ya mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Alitazama wote na kuhamia kidato cha pili sasa. Je, Sara atafanikiwa kumwona huyu kijana? Nakumbuka kwamba Sara anajua kabisa kwamba huyu kijana alikuwa sio mzuri kabisa na ndiye alikuwa amefanya mauaji ya yule mwanafunzi kule chooni. Je, atamkamatisha kwa walimu? Na yule kijana akikamatwa itakuwaje? Karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sara. Mimi ninaitwa Felix.